Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, katika Surat Hud, walau shaa rabbuk laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Aya hizi katika Surati Hud ziangalie, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini? Walau shaa rabbuk, lau angelitaka Mola wako Muhammad, laja'ala an-nasa ummatan wahidatan, angeliwafanya watu ni umma mmoja, fikra moja, mwelekeo mmoja, hakuna kutofautiana kwa lolote. Lakini Mola atuambia wala yazaluna mukhtalifin, wala hawatoata watu ni wenye kutofautiana. Wala yazaluna mukhtalifin, hawatoata watu kuwa ni wenye kutofautiana, illa man rahima rabbuk, ila amezoarahamu Mola wako. Hapa pengine utashikwa ni ajabu, watu hawatoata kutofautiana ila Mwenyezi Mungu amezoarahamu. Maana yake ni kwamba waliorehemewa ndio hawatofautiani, au kuna maana gani? Hapa pataka maelezo zaidi. Kisha Mola akatuambia walidhalika khalaqahum, na kwa hilo lipi la kutofautiana, khalaqahum, Mwenyezi Mungu amewaumba. Ala, Mungu amewaumba watu watofautiane, walidhalika khalaqahum, na kwa hilo ambalo wanawazuoni wametofautiana. Hii ni ismu ishara, fama huwa almusharu ilayhi, walidhalika, kwa hilo lipi? Walidhalika ay lilikhtilaf, walidhalika ay lirahma. Haya mawili yote Al-Imam Ibn Jarir Tabari katika Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayi al-Quran ameyaishiria, walidhalika ay lilikhtilaf, kwa kutofautiana khalaqahum, ndio Mungu amewaumba. Kwa hiyo Mungu ametuumba tutofautiane, huyu awe hivi, yule awe vile. Na akasema walidhalika ay lirahmati wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, walidhalika ay lirahma, kwa ajili ya kuwarahamu khalaqahum, amewaumba. Lakini Ibn Jarir Tabari alipotaja kauli hizi mbili akasema wa aula alqaulain, bora zaidi katika hizi kauli mbili baina ya kwamba tumeumbwa kwa kutofautiana, walidhalika khalaqahum, kwa sababu kutofautiana ndio umewaumba, walidhalika kwa ajili ya kuwarahamu, yeye ameitilia nguvu walidhalika ay lilikhtilaf, walidhalika ay lilikhtilaf. Hii ndiyo ambayo Al-Imam Ibn Jarir Tabari ameitilia nguvu katika Jami'ul Bayani an Ta'wil Ayi al-Quran. Na pengine labda tuchukue nafasi kidogo, Ibn Jarir Tabari ni nani? Pengine wengine twasikia jina tu hatumjui Ibn Jarir Tabari ni mtu gani. Ibn Jarir at-Tabari, Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari ndiyo Sheikhul Mufassirin, ndiyo Sheikhul Mufassirin. Soma katika Muqaddimatun fi Ilmi Tafsir. Muqaddima fi Ilmi Tafsir ni kitabu cha al-Imam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah aliulizwa ni tafsiri gani katika tafsiri zilizoko ambayo kwamba ni aqrabu ila siha, tafsiri gani ambayo kwamba ni sahihi zaidi, na tafsiri ni nyingi sana. Al-Imam Az-Zamakhshari mwenye Al-Kashaf, hebu sikiliza katika hizi beti mbili aelezea wingi wa tafsiri, asema inna tafasira fi dunya bila adadin wa laysa fiha la'amri mithla kashafi in kunta tabghi al-huda falzam qira'atahu faljahlu kaddai walkashafu kashafi. Inna tafasira fi dunya, tafsiri katika dunia bila adad, hazina idadi. Haya maneno ya Imamu Zamakhshari Na Alimamu Zamakhshari alikuwa katika karne ya 6. Inna tafasira fi dunya bila adadin, tafsiri katika dunia hazina idadi. Haya ayasema wakati wake, na mpaka sasa kumepita zaidi ya miaka 800 asema maneno hayo, inna tafasira fi dunya bila adadin, hazina idadi. Haya mbele si dharura, sababu ya mbele aisifu tafsiri yake akitwambia walaisa fiha la amri mithla kashafi, lakini katika zote hizo nyingi hakuna mfano wa nini wa al-Kashaf, ambayo ndio tafsiri yake. Hayo mengine tuyaache, ni kweli si kweli tuyaache, lakini tulishike hili, inna tafasira fi dunya bila adadin, tafsiri katika dunia hazina idadi. Kwa hiyo Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alipoulizwa ni tafsiri gani ambayo kwamba ni sahihi zaidi, aliishiria kwamba ni tafsir ya al-Imam Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari, Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayi al-Quran. Huyu ndio Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia hivyo, walau shaa rabbuk laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk, hawaachi kuwa wenye kutofautiana ila amezoa rahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia hiyo tafsiri Ibn Jarir at-Tabari, illa man rahima rabbuk, asema ni Waislamu, wale wengine ni Mayahudi na Manasara, lakini man rahima rabbuka ni Waislamu. Sasa suala, ikiwa man rahima rabbuka ni Waislamu, sisi Waislamu hatutofautiani? Mashekhe wa Kiislamu hawakutofautiana? Hii Ibn Jarir Tabari na wengine watuambia kuna tofauti ambazo kwamba zakubaliwa kidini na kuna tofauti ambazo kwamba hazikubaliwi katika dini. Si kila tofauti kwamba yakataliwa na si kila tofauti kwamba yakubalika katika dini. Kwa hiyo tofauti ni kitu kiko, ni kitu hakiwezi kukosekana, lakini saa tunapotofautiana, kitu muhimu sana ni hii unwanu almuhadhara, tuwe na adabu alikhtilaf, adabu za kutofautiana. Malaika ambao ni viumbe watakatifu sana, Mola Subhanahu wa Ta'ala alowasifu kwa sifa nyingi sana ndani ya Qur'ani. Aya mwisho katika Suratul A'raf ambayo ndio ya kwanza katika aya za sajida ndani ya Qur'ani, Mola atuambia innal ladhina 'inda rabbik la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Mola awasifu malaika hawana kibri, wamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walahu, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu yasjudun, wanyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wasujudu malaika. Hawa ndio malaika. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, humsabih Mwenyezi Mungu usiku na mchana, la yafturun, hawachoki malaika. Malaika hawa na sifa hizi na nyingine kadha wa kadha ndani ya Qur'ani, pia malaika katika mujtamaa wao kuliingia tofauti. Ukisoma Qur'ani utaona walitofautiana wao, ukisoma ahadithi sahiha utaona, lakini adab ilikuwa ndio kitu kikubwa alichojipamba nacho ambacho leo atakikanwa na sisi tuwe ni watu wa adab. Katika Suratu Sad kuna aya Mola atuambia ma kana liya min ilmin bil mala'i al-a'la idh yakhtasimun. Ma kana liya min ilmin bil mala'i al-a'la idh yakhtasimun. Aya Mola Subhanahu wa Ta'ala akituelezea kumhaki mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ma kana liya min ilmin bil mala'i al-a'la, sikuwa mimi na ilmu kwa al-mala'u al-a'la. Al-muradu bil mala'i al-a'la al-malaika idh yakhtasimun, wakati walipokuwa wakitofautiana katika baadhi ya mambo, nao ni masala ya Sayyiduna Adam kama walivyoishiria ulama tafsir. Kitu muhimu ni kwamba aya yaishiria kwamba malaika walitofautiana, ma kana liya min ilmin bil mala'i al-a'la idh yakhtasimun. Hadithi sahihi Ambayo twaisoma katika Sahihaini. Kama hujabahatika kusoma Sahihaini, iangalie katika Riyadhus Salihin, katika babu tauba utaiona kisa cha yule mtu ambaye aliua watu 99. Akauliza, jamani, hakuna shekhe? Mimi naona hali yangu ni mbaya, nimefanya mambo mabaya. Fadulla ala rahib, akaishiriwa nenda mahala fulani kuna shekhe. Akaenda kwa shekhe yule akimuuliza, mimi nimeua 99 nafsan fahal li min taubatin, iko ndia mimi ya kuweza kutubia? Shekhe akamwambia, huna ndia wewe, watu 99, huna ndia kupata toba wewe. Akamwambia basi kama ndia sina na wewe utakwenda pia. Akamuua na yule akatimiza 100. Hii hadithi ni sahihi. Baada ya kumuua yule akauliza, jamani, siwezi kupata shekhe kunisaidia mimi? Akaishiriwa, nenda mahala fulani kuna mwana wa chuoni. Yule bwana akenda, kwa sababu ilikuwa yeye ana raghaba ya kutaka kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika kwa yule shekhe akimwelezea hali yake, akamwambia, wama yamnauka min taubatin, kitu gani cha kukuzuilia kupata toba? Nenda kijiji fulani, utoke katika kijiji chako, sababu kijiji ulichoishi si kijiji kizuri. Nenda kijiji ambacho kwamba utatangamana na watu, hutosikia ila mazuri, hutoona ila mazuri, utafanya taa asa. Yule bwana alipotoka akifika ndiani akafa. Wakashuka malaika wa rahma na malaika wa adhab, ndio mahalu shahid. Malaika wa rahma na malaika wa adhabu wakatofautiana, ikawa wavutana kwa habari ya mtu huyu, lakini hawakukufurishana. Nyinyi wajinga, nyinyi kadhaa, la, walitofautiana mpaka kuja malaika mwingine kuhukumu baina yao, kadhia ikamalizika. Walqulubu naqiya walqulubu tahira, ikhtilafu ilipatikana, lakini adab. Huu ni mfano kwamba hata malaika pia tofauti baina yao iliingia, lakini hawakufika katika ile stage ambayo leo sisi twafika wakati tunapotofautiana.